Matumaini yangu makubwa ni kwamba wewe ni muheri wa afya, mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Didas TV. Naitwa Machumbi Tongano Lami Kristal. Katika taarifa zetu za leo ni baada ya kuteuliwa mara ya pili kwenye wadhifa wa Wizara ya Ulinzi, waziri wa ulinzi nchini DRC Guy Kabombo Muadiamvita ameangazia mambo matatu muhimu atakayotekeleza kwa muhula wake upande wa jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC. Mikakati hiyo imetolewa kwa mazumuni ya kufasiri raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo nini atakachoboresha katika masuala ya ulinzi, wakati huu DRC ikiwa chini ya uvamizi wa nchi jirani ya Rwanda ambayo inatumia jeshi lake pamoja na waasi wa M23 kuminya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Waziri Guy Kabombo Muadiamvita alizungumza mambo haya matatu muhimu mkiwemo kuboresha na kuongeza mishahara ya wanajeshi, kuboresha maisha ya familia za wanajeshi ambazo ni wake pamoja na watoto wao katika muhula huu wa kuanzia mwaka 2022 hadi mwaka 2028. Upande mwingine, Waziri Muadiamvita ametoa mpango wa mafunzo ya kutosha kwa jeshi, zana pamoja na makazi yanayoridhisha ili nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iwe na jeshi linalokuwa na uwezo wa kiwango cha juu kwa kuimarisha usalama na kupambana na uvamizi wowote ule unaotoka nje au ndani ya nchi. Waziri huyo amemalizia kusema kuwa Wizara ya Ulinzi itafanya kila liwezekanalo katika bajeti yake kununua ndege za vita, vifaru pamoja na silaha nzito nzito ili kuimarisha ulinzi wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika malengo ya kuiinua nchi hiyo ili ipate heshima kwenye ukanda wa Maziwa Makuu na ukanda wa Afrika Mashariki.